Tasnia ya filamu nchini Kenya imepata habari njema sana wiki hii, na hii ni baada ya filamu mbili za Kenya kuanza kuonekana hivi karibuni kupitia Netflix. Filamu ya kwanza inaitwa Sincerely Daisy, ambayo aliyeigiza humu ni pamoja na Nick Mutuma, ambaye ndiye aliyeshare hizi habari njema kupitia Instagram kwa kuandika, "Kenya is late to the party, but we are finally on Netflix, premiering this Friday." Ijumaa hii filamu ya Sincerely Daisy itaingia kwenye Netflix kwa mara ya kwanza tarehe 9, na kwamba anachosema Kenya imechelewa kuingia kwenye Netflix, lakini hatimaye wameingia, na kusema kwamba "Thank you Star Times Kenya for being the driving force behind this film, as well as the cast and crew who worked tirelessly to bring it to life. Proud of the fact that we are exporting Swahili and telling our stories on a global platform. 70% of the dialogue in the film is Swahili. We did it, guys." Kwa hiyo anachokisema ni kwamba kwanza anajivunia kupeleka Kiswahili nje, lakini kwamba 70% ya mazungumzo katika filamu hii yapo kwa Kiswahili. Unajua mwanzoni tulikuwa tunaamini ama bado watu wanaamini, hata waigizaji wa hapa nyumbani, kwamba filamu ama series ili ingie kwenye Netflix inabidi iwe ya Kiingereza. Sio kweli. As long as filamu ama series ina quality na story inayoeleweka, ina zile international standards, itaingia tu kwenye Netflix. Kwa mfano huu mzuri kabisa hapa, Nick Mutuma amesema hii filamu ina Kiswahili kwa 70%, na anasema "Kenya, Africa to the world." Kwa hiyo hiyo ni filamu ya kwanza ambayo imeingia Netflix. Alafu nyingine inaitwa Disconnect ambayo Nick Mutuma yumo pia. Na hapa amesema, "What a day. 3 years later fruits zimeanza kuonekana. Congrats to the amazing crew and insanely talented cast. Special shoutouts to," amewataja hawa, kuna mwigizaji pia Brenda Wairimu ambaye ni maarufu sana, na kusema kwamba "Kenya to the world, hashtag Disconnect the movie." So filamu mbili, hii itaingia Oktoba 16, itapatikana kwenye Netflix. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa Wakenya wenzetu kuingia Netflix kwa kasi kabisa hivi. Nadhani ni mfano ambao watatuinspire pia sisi Tanzania, Uganda na nchi zingine za Afrika Mashariki kuhakikisha kwamba filamu zenye ubora wa kimataifa pia zinapata nafasi kuingia Netflix. Na filamu inapoingia Netflix maana yake ni good money, ni pesa nzuri sana ambayo producers wamelipwa ama waigizaji. So ukiangalia kama filamu hii ni kwamba ishatoka miaka 3 iliyopita, lakini imeingia Netflix sasa hivi mwezi huu na itaanza kuonyeshwa tarehe 16. Kwa hiyo matunda kama alivyosema yameanza kuonekana miaka 3 baadaye. So ni habari njema sana. Big up sana kwa Nick Mutuma pamoja na kina Brenda Wairimu na wengine waliohusika katika filamu hizi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.